Asifiwe. Hii ni Njia Media Gospel Shine na mimi ni Salome Joseph nikiwa na Samuel Magihema. Bado tunaendelea na somo letu la hofu. Leo tunaangalia madhara yatokanayo na hofu. Hofu haiji tu. Hofu inakuja kuua kile ambacho unakiamini ndani yako au kile unachokiona ndani yako, kile ambacho una uhakika nacho. Inakuja kuua hatima ya kwako. Sasa tunaweza tukaona tu mfano wa wana wa Israeli katika kitabu kile cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 32 mpaka 33 hapo. Biblia inasema wakatumwa wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi, nchi ya Kanani ambayo hawa wana wa Israeli walikuwa wamepewa. Biblia inasema ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Wakaenda kupeleleza. Walio wengi walikuja na majibu ambayo ni tofauti na ahadi za Mungu. Hawa wana wa Israeli walikuwa wanaamini kile ambacho Mungu aliwaambia, kweli ile nchi ina maziwa na asali. Lakini wapelelezi walivyoenda wakaleta majibu tofauti na zile ahadi za Mungu kwao. Kwa hiyo wakasikia vitu tofauti. Kitu cha kwanza wakasema ile nchi ni nchi inayowala watu. Watu wanaoishi humo ni watu wanaotisha. Kwanza sisi tulijiona kama mapanzi mbele yao. Hawakuishia hapo tu, akasema hata wao wenyewe ndivyo wanavyotuona. Yaani ni nchi inayowala watu. Kwa hiyo kile kitu kikaenda kuua ile ahadi, ule uhakika ambao wana wa Israeli walikuwa nao juu ya ahadi ya nchi ya Kanani. Wakasahau vile Mungu ambavyo alikuwa amewaahidi. Yale matokeo ya wapelelezi yakaja kuua hatima yao, yakaua mtazamo wao, yakaua ile hamu ya kuendelea, wakatamani kufa. Biblia inasema hivi, usiku ule walilia sana na wakatamani kufa tu hapo kuliko waende kumezwa na ile nchi inayowala watu. Kwa hiyo mazingira yoyote yanayokuja kwako yakasababisha hofu, cha kwanza yameleta mauti. Ile hofu imeleta mauti kwako. Ghafla ulitaka ufanye kitu, unasema unakutana na taarifa. Kitu gani unataka ufanye? Labda ni rafiki yako, ni mtu wako wa karibu, ni mtu unayemwamini sana kwamba nikimpa maono fulani kuna namna anaweza kanishauri. Anakwambia huwezi. Unajua watu wanaofanya hivi vitu ni watu walioko 1, 2, 3, 4, 5. Hapo unayeyuka, ile imani yako unakuta inakufa kabisa, ile hamu inakufa kabisa, hutamani tena kufanya hicho kitu. Yaani umeyeyushwa mpaka basi. Kwa hiyo unaweza ukaona hofu inavyoweza kuua. Ni kitu kibaya sana, ni kitu ambacho tunatakiwa tusikikaribishe ndani yetu. Biblia inasema itupe mbali hofu. Biblia inasema, inaposema itupe mbali hofu, inataka vile vitu vinavyokuja kinyume na kile kitu unachotaka kufanya, kichukue ukitupe mbali. Vitu vyovyote ambavyo havikutii support, havikufanyi utoke hatua moja kwenda hatua nyingine, unatakiwa uvitupe mbali na wewe. Unachotakiwa ni kuangalia kitu gani unataka kufanya. Na chochote unachotaka kufanya, mimi nikutie moyo, hakitakuja katika mazingira rahisi rahisi tu. Utavunjwa moyo, utakatishwa tamaa, utaambiwa wakati mwingine maneno magumu. Yaani wakati mwingine unaweza ukafanyiwa vitu ambavyo hutarajii kuviona, ili tu ukate tamaa, ili tu uvunjike moyo. Lakini ukijua kwa nini unataka kufanya hicho, kwa nini umeamua kuwa hivyo, utavumilia, utapambania haki ya kwako. Haki yako ni kile unachokiona ndani. Biblia inasema mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama unaona kufanya jambo ndivyo ulivyo, yani na uwezo wa kufanya hilo jambo umepewa. Yaani jambo lolote utakalosikia ndani kwamba mimi nataka kufanya jambo fulani, jambo ambalo ni halali, jambo ambalo ni haki, lina manufaa kwako na kwa taifa, lina manufaa kwako na kwa Mungu, lina manufaa mazuri, uwe na uhakika halijaja bila uwezo wa kulifanya, limekuja na uwezo.
Lazima tu utalifanikisha. Kwa hiyo mazingira yoyote yanayoinuka kinyume na hilo jambo yamekuja tu kufisha hayo maono. Yaani hayo mazingira yana hofu, inaachiliwa hofu kufisha ile nguvu ambayo unayo ya kufanya hilo jambo. Ghafla unajikuta unakata tamaa. Wewe ni shahidi wa maisha yako. Wakati mwingine ndo bado umeanza tu kufanya hicho kitu unachotaka kufanya, yaani uharibifu unapita. Labda ulitaka ufanye biashara fulani, umeagiza labda mzigo wako umepakia kwenye gari, gari ghafla inapata ajali, mzigo unaharibika, inategemeana na mzigo ambao umepakia, unaharibika. Hivyo yote kama hutakaa vizuri ukafikiria, unaweza ukasema labda hii biashara sio mpango wa Mungu, labda Mungu hakuniandikia mimi kuwa hivi. Sio habari za Mungu kukuandikia kuwa hivi, sio kwamba sio mpango wa Mungu. Hata vile ambavyo ni mpango wa Mungu huwa vinakutana na vita sana. Unachotakiwa ni kujaribu na kujaribu na kujaribu. Mfano huyu mtu ambaye alitengeneza barubu ambazo tunazitumia saa hizi mpaka leo, alijaribu zaidi ya mara 1000, lakini hakukata tamaa. Kilichomfanya asikate tamaa, alitupilia mbali hofu. Hakusikiliza kitu kilicho kinyume na kile anachokiona. Aliamini mimi naweza nikafanya balbu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta hofu madhara yake ni kuua hatima, kuua maono, kuua nguvu ya kuweza kufanya vitu. Unakuta inaua, inadhoofisha. Wana wa Israeli waliyeyuka mioyo, hawakutamani tena kwenda kwenye nchi yao, na wengi walikufa. Biblia inasema walikufa, waliovuka ni Kalebu na Yoshua. Na wao kilichowafanya wavuke, walikuja wakasema ile nchi hakika Mungu ametupa. Kwanza wale watu wameyeyuka, hawana nguvu tena kwetu. Yaani wakasema maneno yale, maneno yale yalikuwa nguvu zao, lakini pia yalikamata zile ahadi za Mungu kwao, na Mungu akaziangalia zile ahadi juu yao akazitimiza. Mungu akasema nchi watakaovuka ni Kalebu na Yoshua, kwa sababu walinena kinyume na wale watu walivyo. Na nataka nikutie moyo nikwambie kwamba sio kweli kwamba hawa watu walioleta taarifa hawakuwakuta hawa watu. Walikuta kweli kuna majitu kule. Walikuta kweli kuna majitu, lakini hakutakiwa kukatishwa tamaa wala kukatisha tamaa wengine. Na hii ni njia mojawapo ambayo itakufanya kushinda hofu. Cha kwanza, kitu ambacho kitakufanya ushinde hofu, usikubaliane na kitu kilicho kinyume na kile ulichopanga kufanya. Usikubaliane na mazingira yanayokuja kinyume na namna unavyotakiwa kuwa, hata kama ndivyo yalivyo, lakini wewe unatakiwa upingane nayo, usiangalie. Yoshua na Kalebu hawakuwaona wale watu, sio kwamba kwa macho ya damu na nyama hawakuwaona, waliwaona, lakini bado waliona kama kweli sisi tunatakiwa tukae kwenye nchi, lazima tutakaa. Hawa watu haijalishi ni majitu kiasi gani, lakini huyu Mungu aliyetuambia tuende atatuondolea mbele yetu, tutatamalaki huu mji, tutakaa. Ni kweli utakutana na vitu vya kutisha, lakini unatakiwa tu uangalie kile kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya. Ni kweli utakutana na ukatisha tamaa, sio kwamba mazingira hayatakuja, hautapita sehemu rahisi. Sehemu nyingine utapita ni ngumu, utakatishwa tamaa na wale watu uliowategemea. Wakati mwingine ndio wa kwanza watakao kuvunja moyo. Unaanza yani, na huyu ndo amenifanyia hivi, na huyu ndo nilikuwa naamini kwamba atanisupport. Unaangalia zile support za nje, unashindwa kuangalia kile cha ndani. Angalia kile cha ndani, angalia kile unachokiamini kisimezwe. Kataa mazingira kuwa kigezo ambacho kinaweza kukufanya kushindwa. Kataa mazingira kutawala, kataa mazingira kutawala kile unachotaka kufanya. Mazingira siku zote yako kinyume na hicho kitu unachotaka kufanya. Lakini tunaweza tukamuona pia mwanamke mmoja kwenye kitabu cha Marko. Ni mwanamke, Biblia inasema alitokwa na damu miaka 12. Yule mwanamke Biblia inasema alitengwa kwa sababu kwa Wayahudi kutokwa damu unakuwa najisi. Kwa hiyo alitengwa, hawezi kugusana na watu, hawezi kukutana na watu. Mimi huwa nasema wakati mwingine hata chakula yamkini walikuwa wanamtupia tu mlangoni kwa sababu hatakiwi kuonana na watu, hatakiwi kuguswa na watu. Lakini Biblia inasema hivi, aliposikia habari za Yesu kwamba anapita, Lakini sio tu alisikia kwamba anapita, alisikia Yesu ameponya huko, alisikia shuhuda. Unajua, sikiza nikwambie, wakati mwingine ujasiri unautoa wapi? Unajifunza kwa wale ambao walijaribu lakini wakaweza. Hata kama yakitokea mazingira ambayo yamekukatisha tamaa, unasema hivi, mbona nimesikia habari za mtu fulani na yeye alianza tu kama mimi. Ishike hiyo, itakusaidia. Yule mwanamke alisikia habari za Yesu, mbona Yesu ameponya huko na mimi anaweza kaniponya. Lakini kitu ambacho alifanya cha pili, alifanya maamuzi, liwalo na liwe. Na huku duniani wanaoshinda wote nao wanaosema liwalo na liwe. Lazima nitafute hili jambo mpaka nilifanikishe. Lazima nipambane hili jambo mpaka nilifanikishe. Kwa hiyo yule mama akasema liwalo na liwe. Nikikaa hapa nitakufa, kwamba za nimeshatengwa. Nikienda watanipiga kwa mawe, lakini bora nife wakati naitafuta hatima yangu. Unajua, unaweza ukajificha, unaweza ukajifanya mnyonge na nini, lakini bado ule unyonge utakumeza tu, ule unyonge utakuonea tu. Ni bora upambane kutafuta haki yako, kutafuta hatima yako. Fanya maamuzi. Kitakachokusaidia ni maamuzi yako mwenyewe ya ndani, sio ya watu wengine. Wale watu wengine wakati mwingine watakuja tu, yaani hakuna mtu anayeweza kukuwekea we maamuzi wala kukuwekea ujasiri wa kufanya maamuzi. Ukiona mtu amekuja akakusaidia kwenye maamuzi, amekuja tu kukutia moyo kwenye kile unachotaka kufanya. Lakini watu wa hivyo tutakutana nao wachache, ni wachache sana. Wewe unachotakiwa pambania ule uhakika ulionao ndani. Kama kitu unachotaka kufanya una uhakika nacho ndani yako, unasikia kuna uhakika, pambana, utafanikiwa. Hakuna ambaye alipambania haki yake akashindwa. Ni kweli unaweza ukajaribu na kujaribu na kujaribu, kama huyu mtu ambaye alitengeneza balbu. Ni kweli unaweza ukajaribu mara ya kwanza ukafeli, mara ya pili ukafeli, mara ya tatu ukafeli, mara ya nne ukafeli, mara ya tano. Jaribu, jaribu, lakini hatimaye utafanikisha tu. Utafanikisha tu. Simamia imani yako. Kwenye Ezekieli Biblia inasema simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Kuna vitu utapitia, hutapata msaada mwingine wa nje. Kuna vitu utapitia, watu watataka kuona tu kwako vitatokea. Watu watataka kujifunza kwako. Kuna vitu ambavyo utataka kufanya wewe usimame ili watu wengine waweze kusimama kupitia wewe. Sasa kama kuna vitu utatakiwa usimame ili watu wengine wasimame kupitia wewe, usitarajie kutiwa moyo. Usitarajie kujengwa na watu wengine. Unatakiwa hali yako ya ndani uisimamishe mpaka watu wengine wajifunze kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa somo hili. Nina uhakika wewe ninapokuwa nasema hivi unajijua uko wapi. Wakati mwingine unaumwa, umekatishwa tamaa. Wakati mwingine tunapata taarifa ngumu hata kwa madaktari. Yaani unakutana na daktari anakuambia huu ugonjwa mbona ni hatari sana. Umewezaje kufika mpaka saa hizi bado unapumua? Yule ni daktari tu. Ndani mwako unasikia nini? Unachokitaka, au kwa lugha nyepesi, pambania kile unachokitaka wewe kwenye maisha yako, ndicho upambanie. Sio watu wengine wanachokuambia wewe unataka kuwa nani, unataka nini. Hicho ndicho ukipambanie. Hiyo ni lugha nyepesi sana. Pambania kile unachokitaka. Kwani wewe unataka nini ndani yako? Kile unachokitaka ndo imani yako, ndo ujasiri wako, ndo uwezo wa kwako, ndo nguvu ya kwako. Kipambanie mpaka uwe nacho. Haijalishi kabisa uko kinyume na hicho kitu unachotaka uwe. Yaani ukiangalia mazingira unasema hivi kweli mimi naweza nikawa nikajenga labda nyumba ya aina fulani, hivi mimi naweza nikatembelea gari fulani, hivi kweli mimi naweza nikafanya biashara ya mtaji mkubwa, hivi mimi naweza nikamiliki kweli kampuni. Yaani kweli ukijiangalia hata historia ya ulikozaliwa haipo. Hajawahi tokea mtu akamiliki hata baiskeli. Unapowaza habari tu ya gari unasikia moyo kuyeyuka, na wakati mwingine unaanza kurudisha taarifa za nyuma. Hivi sasa babu mzaa baba yukoje? Unatafuta mpaka zile taarifa. Sasa mimi itatokeeje? Utakuwa tu ni muujiza? Hapana, pambania kile ambacho wewe unataka kuwa, sio vile babu yako alikuwa, sio vile baba yako alikuwa, vile unavyotaka kuwa. Wewe unataka kuwa nani? Biblia imesema vile unavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Unaona nini? Na kama unaona vibaya, kama unaona udhaifu, kama unaona kushindwa, hebu ondoa hiyo hali, sio ya kwako. Ingiza vitu vya kuweza, ingiza vitu, yani uone kinyume na vile watu wanavyokuona ndani yako.
Halafu ipambane ile hali yako ya ndani itokee nje. Unajua maisha ni ndani, na watu wengi huku nje tunaishi maisha wakati mwingine ni maisha ambayo ni dhaifu, lakini ndani usifikiri kwamba ni dhaifu, ila tunashindwa kupambania kile kitu cha ndani ili kiweze sasa kutokea nje. Huu ni mwaka ambao Mungu atakwenda kutufanikisha. Huu ni mwaka ambao Mungu atakamilisha vyote ambavyo tulikuwa hatuwezi. Pale tulipofeli Mungu anaenda kutuwezesha. Kwa hiyo sasa, kama ni mwaka huu wa kubarikiwa, ni mwaka wa kicheko, ni mwaka wa kustarehesha, hebu pambanie kile ambacho haijalishi umekipambania kwa muda wa miaka mingapi, lakini mwaka huu ni mwaka wa kuweza. Pokea kuweza. Ondoa hofu, hiyo ni mauti, itoke kabisa ndani yako. Ondoka kwenye hayo madhara yanayoletwa na hofu, ni mauti. Ni kweli kabisa, yamkini maono yako yameuawa kwa siku nyingi, lakini kuna uwezesho tena wa kufufuliwa. Fufua maono yako, fufua kile kitu ambacho ulikuwa unakisikia kwa miaka mingi kikafishwa, fufua. Mwaka huu ni mwaka ambao utakwenda kumwona Yesu, katika jina la Yesu, amen. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, like. Tunakutegemea sana comment zako. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.